Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili uendelee kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka. Baadhi ya matukio ambayo ni muhimu sana katika historia ya Uislamu katika mwezi huu wa Ramadhani, moja ni tukio la vita vya Badri. Vita vya Badri vilitokea tarehe 17 Ramadhani, miaka miwili baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama Maka kwenda Madina. Waislamu walishinda vita hivi ingawa maadui walikuwa ni wengi zaidi. Masahaba 14 wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliuawa shahidi siku hiyo, na ni wakati wa vita hivi ambapo Abu Jahali, moja ya adui mkubwa wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliuawa katika vita hivyo vya Badri. Tukio lingine la pili ni tukio la kutekwa mji wa Maka miaka minne baada ya hijra, kwa maana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama Maka kwenda Madina. Tarehe 18 ya Ramadhani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia Maka pamoja pia na jeshi lake kubwa na kuuteka mji wa Maka ambao ulipatikana kwa amani, ingawa mapigano yalifanyika awali, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliuteka au aliuchukua mji wa Maka kwa amani. Kutekwa kwa mji huo wa Maka kulikomesha ibada za masanamu katika mji huo wa Maka, na ni moja wa vipindi muhimu sana katika historia ya Uislamu, na watu wengi walislimu kutokana na ushindi huo ambao ulikuwa kama ni miujiza, na watu wa kutegemea kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angeweza kuuteka mji wa Maka. Tukio la tatu ambalo lilitokea katika mwezi wa Ramadhani ambalo ni la kuhuzunisha ni kifo cha Bi Khadija ambaye alifariki tarehe 10 ya mwezi wa Ramadhani. Huyu alikuwa ni mke wa kwanza kabisa wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alikuwa ndio mtu wa kwanza kuukubali Uislamu. Bi Khadija alikuwa ni mfuasi mkubwa wa msingi wa Uislamu, kama ambavyo unaweza kuona hili ni kaburi lake. Tukio lingine la nne ni tukio pia la kusikitisha la Bi Aisha radhiallahu anha ambaye pia alifariki tarehe 17 ya mwezi wa Ramadhan, ambao huwa alikuwa ni kiungo muhimu katika Uislamu. Baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba robo ya mafundisho ya Uislamu yamesimuliwa na Aisha radhiallahu anha, kwa maana ya zile hadithi, kwamba hadithi nyingi amezisimulia huyu mke wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aisha radhiallahu anha, mama wa waumini. Tukio lingine la tano ni la kusikitisha pia, ni la kifo cha Ali bin Abi Talib mnamo tarehe 19 pia mwezi wa Ramadhani. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu aliuawa kwa kuchomwa na kisu. Alifariki tarehe 21 Ramadhani miaka 40 baada ya hijra kutokana na majeraha aliyoyapata katika shambulio hilo. Ali radhiallahu anhu alikuwa khalifa wa nne wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukio lingine la sita kwa siku ya leo ambalo lilitokea katika mwezi wa Ramadhan ni kuhusiana hasa na tukio kubwa kabisa. Hili ni tukio ambalo ni muhimu zaidi kwa Uislamu katika mwezi huu. Hii ilikuwa ni kuteremshwa kwa Qur'ani tukufu kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah mtukufu aliteremsha ufunuo wa Qur'ani kupitia malaika wake Jibril. Uteremsho wa Qur'ani ulifanyika moja ya siku au usiku ambao unaaminiwa kuwa ni mtukufu katika mwezi huu mtukufu tulionao, mwezi wa Ramadhani. Usiku huu umepewa jina usiku wa Lailatul Qadri. Huu ndio inaaminika kwamba ni usiku ambao Qur'ani iliteremshwa. Usiku huu upo katika mwezi huu tulionao, mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ni usiku huu ambao thamani yake ni zaidi ya miezi 1000. Na haya masiku ambayo yamesalia ndio masiku ambayo inasemekana kwamba ndani yake humo unapatikana usiku huo wenye cheo ambao ukiupata, ukikuta unafanya ibada ni zaidi ya miaka 1000. Hayo ni matukio sita ambayo yalitokea katika mwezi wa Ramadhan, ambao mengine yalitokea wakati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuko hai, mengine pia yalitokea wakati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwa tayari amekwisha fariki.
Mimi ni Hassan Yusuf, hii ni Abuu Jdawi Online TV. Bila shaka utakuwa umepata historia kwenye mambo hayo. Inawezekana ulikuwa hujui pia yalitokea katika mwezi wa Ramadhan. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe Abuu Jdawi Online TV pamoja pia na Zainab Online TV.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.